Wadau na wadakuzi baada ya girlfriend wake Kenya Prince anayefahamika kama Steffi Ngunjiri kwenda mbele na kuweza kusema kwamba hawapo pamoja na Kenya Prince, ambapo alienda mbele na kusema kwamba that he was indeed a gentleman but he was too petty for the short time we had together. It was amazing. Sometimes it is nice to let situation pass. Cheers to a new beginning. Na hapa aliweza kudiscuss kwamba hawapo pamoja na Kenya Prince, yani washatengana kabisa, na wengi wakawa na maswali tata kwenye vichwa vyao na kujiuliza kwamba iweje huyu mwanadada ameamua kutake this step na kuweza ku break up na Kenya Prince. Na kuna wale ambao walienda mbele na kuweza kusema kwamba eti wana crowd chase kama jinsi ambavyo waliweza kufanya hapo awali na crowd chase, ambapo waliweza kufake break up ya kwao na ikakuja kubainika kwamba hawakuwa wame break up, ila tu walikuwa wakitaka kugain popularity pale. Na hivi leo mwanadada ameenda mbele na confirm the reason why aliweza kuseparate na Kenya Prince na kusema kwamba aliweza kumcheat pale, na alisema hivi, he cheated, period. Like any other lady, it is hard to ask about it and he started being petty over it. Anasema kwamba Kenya Prince aliweza kumcheat, na wakati ambapo alijaribu kumuuliza why aliweza kumcheat, ni kana kwamba hakuwa anampenda pale, akawa ako so petty over it. Na akasema hivi, kama upendi mtu stop wasting their time. Na hapa hivi mwanadada anasema kwamba kama unapenda mtu ama upendi mtu, ni vyema kabisa ku take action about it. Kama unapenda mtu take that relationship of yours to the next level, na kama upendi mtu ni vyema kabisa kumwambia ukweli badala ya kumwestia time. So huyu mwanadada aliweza kureveal kwamba Kenya Prince aliweza kumcheat pale, na ndiposa akaamua kutoka katika that relationship na kuenda kufanya mambo ya kwake, either maybe anaweza pata yule ambaye anamfaa, ambaye atadhamini value ya kwake za woman.